Hey, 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 hey. No, no. How are you? Are you okay? You know, this is the second time now. I really mean that I want to be in a relationship with you. Can you understand that? I really want to be with you. So can you make it happen, please?
Bwana wewe unanichangamisha kwambia kabisa. Sijui Kiingereza unang'ang'ania nini? Fanya kazi nilokupa basi. Niache.
No, no, no. Nisikilize, no, no. Nisikilize basi. Mimi Kiswahili nakielewa vizuri tu. Ukweli nakielewa vizuri tu. Yaani ni vile yani kuna mazingira nilikuwa nayatengeneza, lakini mimi nilikuwa nakuelewa vizuri tu. Nakupenda.
Kwa unajua Kiswahili?
Nakielewa vizuri tu.
Sasa sikia. Wewe msaidie William kwenye mziki wake, mimi nitakuofa penzi. Basi na sio mahusiano kwa sababu wewe ni taifa lingine tofauti na mimi.
Ah, sikia. Mimi uhalisia wangu kabisa mimi ni Mtanzania na jina langu halisi ni Onesmo Shayo. Ah, masuala ya Okoe na nini ni swala tu nilikuwa natengeneza namna, na mimi ni mwenyeji wa Moshi. Kwa hiyo kama issue ni utaifa, basi mimi ni Mtanzania mwenzako. Kwa hiyo nipe nafasi, nakuomba tu, naomba nafasi. Na kuhusu issue ya kumsupport William, mimi Ibo na mudu, Ibo yule pale na mudu na anazo hela za kutosha tu. Kwa hiyo mimi tukienda kwenye swala la kumsupport William, kuhusu William kufanya kazi na Ibo, mimi hilo limeshakamilika kabisa. Kwa hiyo usiliwaze. Yaani kikubwa usimwambie mtu yote kunihusu mimi. Tutengeneze mazingira tu. Eh?
Okay. Sasa sikia. Timiza kwangu ni timiza kwako, okay?
Hapo hapo.
Mwali, Mwali. Mwali.
Nini wewe? Nini?
Nisikize, nisikize.
Unataka nini?
Samahani, naomba tuongee kidogo. Samahani. Mimi nataka kukusaidia wewe. Yaani kwenye hizi swala la video linaloendelea, video yako mimi ninayo na nimeiona, lakini sasa nataka kukusaidia Mwali.
Kwa hiyo unataka kutumia video yangu, si ndio? Unataka kulala na mimi. Unataka kutumia video yangu ujiridhishe, si ndio?
Ninachotaka kukusaidia, nataka kukusaidia kitu kimoja. Kuna mtu ambaye anayo hiyo video. Huyo ndo anaisambaza kote na kwenye mitandao ya kijamii. Hiki ndio chanzo, nataka tukisolve hapa. Nataka kukusaidia, nielewe basi Mwali. Please.
Unajua wewe umetafuta mbinu zote, umekuja na staili hiyo. Sasa sikiza nikwambie. Hiyo njia uliokuja nayo na njia uliokuja nayo, sasa nakwambia hivi, unikome tena unikome. Mwisho leo kunifuatilia. Sitaki mazoea.
Mwali. Mwali.
Lakini kinachonisumbua akili ni kwamba kwa nini natumia nguvu nyingi sana eh? Yaani nini kinanifanya mimi nitumie nguvu nyingi sana wakati yeye mwenyewe ndo alitushawishi kuhusu hilo? Umeona bwana eh? Ngoja nikwambie kitu Mama Mwali. Unajua yeye ndio wa kwanza kuja kunishawishi mimi kulifanya hili jambo. Wewe mwenyewe una kumbukumbu vizuri, si ndio? Lakini mimi nikafuatilia kwa kina kabisa na nikaona impact ya hili jambo lina faida kwa mtoto wetu, na sisi kama wazazi ni lazima tuhakikishe jambo la mtoto wetu linafanikiwa kwa faida yake yeye, lakini ikiwezekana pia faida yetu sisi. Lakini sasa yeye, sasa nikwambie ukweli, yani nikimwambia hivi anatokea vile, nikimwambia vile anatokea vile. Na mimi mpaka hapa tunapozungumza, mimi nimeshalipa advance yote, nimelipa karibu milioni 2. Eh? Lakini kila ninavyoongea naye mwanao hanielewi, yani huwezi amini, nashindwa kuelewa kwa nini anashindwa kunielewa na mimi. Sawa, ni vizuri tena itoka jambo zuri sana kama utaamua kufunga safari ukija. Hey, njoo. Yaani ukija nadhani utazungumza naye, ukiongea naye, huenda wewe akakusikiliza akakuelewa. Basi sawa. Nimekumiss pia. Sasa wewe kila siku umenimisi ndugu yangu, eh? Mama, si urudi. Nimekumiss ndio. Haya haya mama. Haya, nawe pia.
Kusaidia nini?
Mambo.
Poa, niambie.
Sasa nimekuja hapa na shida moja. Kuzungumza na wewe au kuzungumza na babako. Sasa sijui nitazungumza na nani kati ya wewe babako.
Yaani uzungumze na mimi au baba yangu?
Ndio.
Hivi Abi, Nyie watu mnanitafuta nini mimi? Yaani mnataka mpaka siku mmesikia nimekufa ndio mtafurahi, si ndio?
Sasa mbona kama wewe ndo una shida ya kuzungumza na mimi, mimi ndo nimekuja na shida ya kuzungumza na wewe.
Mimi naelewa, yaani naelewa michezo yote inaendelea na sio kwamba napenda, sio unanielewa. Kwa please, kwa babangu huwezi kwenda kuzungumza naye. Mimi nitakuja mwenyewe. Sawa? Nitakuja mimi mwenyewe, naelewa kila kitu na najua michezo mzima. Kwa nakuomba uende. Nitakuja mimi mwenyewe. Nakuomba, nakuomba. Nenda. No, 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 nitakuja mimi mwenyewe.
Usiache kuja.
Nitakuja. Bye.
Mama, yaani sijui hata nikwambiaje. Yaani leo nina furaha. Mama, nina furaha. Hey. Mama, nilikuwa naisubiri siku kama ya leo. Yaani kiukweli nina amani sana. Yaani sasa hivi nina amani na mume wangu. Mpaka leo kaamua tutoe out. Kwa kweli Mungu ni mwema.
Mwanangu, hata mimi nafarijika sana kusikia hivyo. Yaani hujui tu, lakini nina bonge ya amani moyoni mwangu.
Unajua mke wangu, nilipata tabu sana kumwelimisha William kuhusu maisha ya ndoa. Yaani yule maisha ya ndoa ni vitu vyepesi vyepesi tu. Nikamwambia hapana William, ni uvumilivu. Hata mimi na mama yako tulipata tabu sana katika maisha yetu.
Mama na baba.
Sana tena.
Mama na baba. Kiukweli nawapenda sana wazazi wangu.
Asante sana.
Tunakupenda pia mwanangu.
Mume wangu, mbona hivyo tena? Si tunakusubiri wewe na bado hujajiandaa?
Nitajiandaa, lakini nilikuwa naona kwanza kuna filamu tuitizame. Ni short film tu ya dakika chache, baada ya hapo tutaamua tunatoka.
Mume wangu. Filamu tena jamani.
Utanielewa tu, subiri.
Mwali. Asante. Sikujua kama wewe ni fundi kiasi hichi.
Hamna, kawaida tu.
Okay, asante.
Okay, ila naamini nimekidhi haja zako na umeridhia kabisa. Sasa mimi nilichokuwa nakuomba, naomba hiyo simu nifutie hizo video kwa sababu mimi nawe tulishamalizana.
Mwali, hatuwezi kufuta hizo video kwa sasa hivi.
Kwa nini?
Nataka mpaka kwanza tushuti. Alafu tukishamaliza kushuti, baba yako akinilipa pesa zangu, hapo tutafuta.
Yaani na wewe lengo lako yani ni kwamba mpaka upate pesa huku umekaa na video zangu endelee kuzitumia, alafu ndo uje unipe video ufute baadaye, yani ukishapata pesa, si ndio? Sawa, asante.
Mwali, hakikisha kesho kutwa tunashuti.
Kama tungejua ya ndani wote tungepotea.
Subiri.
La hisia halifichiki, likitokea lolote basi limetokea. Nina moyo, nina moyo, sio jiwe, sio jiwe, ninaumia. Nina moyo, na moyo, sio jiwe, naumia.
No, wapi tena mbona sikusomi?
Amka.
Imekuwaje tena na Naija boy?
Tunakuja.
Ah, fresh haina noma.